Shikina vimba et puis tena mimi natosha mpepo. Ese kitakuwa bunene bumwana vile mimi nigusa. Kinafasa kinanenepa ko kaloko. Mimi napompa ya pili. Kinavimba tena, mimi natosha. Kwa kusema ni pompe ya msengu kwa kitakuwaje? Kinalekea na kulekea. Ndio vile matrice ya mama inakalaka. Kama unazaa mtoto wa kwanza, kama matrice mbele kama uko jeune fille, anakalaka kaloko paka hivi. Mekatanene paka na mtoto wa 4 kilo. Ukisha kumzala tena kanarudia ile mnasema kama kilulu kinakuma kile aina kilulu ni ile stoma ile matrice fa nini inarudia mfashi inarudia tena inarudia kunene. Mtoto wa pili kinanenepa ukizala 5 fois ki matrice kyako kinafanya nini? Kinalekea lekea. Ndio maana mnaona wale wanakufaka pa kuzala ba mingi ni wale wanakalaka mimba kwa kupita ya 5 kuanzia 6 7 8 9 10. Ndio maana wanapataka ma problème ya kuzala parce que kile kimatrice kia kile kisha kulekea lekea sana kinaweza kumfanya anazala hivi, anaanza kufanya nini? Anaanza kusenye. Shemu kingana tunasemaka sema mimba yote ya kuanzia 6 7 8 ni grossesse iko à haut risque parce que déjà inaenda kufika pa matrice yenyewe inafanya nini? Inalekea. C'est pourquoi kupanga uzazi avec beaucoup d'espace kwa mama inasaidia maungo yake irudiane. Mena kwa mtoto inasaidia mtoto na yeye afanye nini? Akomee mzuri. Rassurez-vous que wakati unazala wa pili, kale ka kwanza keko hata tanso ape capable ya kuya kana mchezesha kuna wa kwanza, baby baby ye mwenyewe wa kwanza na ye mwenyewe wewe tena mwingine. Par conséquence danger inekalaka ni kwa nani? Kwa ule wa kwanza, ule mtoto anakufaka sana. Ashikalaka ule mnazara sasa. Ni ule mulizara wa kwanza ndio anakufaka parce que mtakuwa na tendance ya kumneglisha ili kinakomea tujokipenda yake kosa kakazungu. Alors kona kuka takuwa keusha après. Mnaanza kuona sasa haya kiko special kupita mwanani. Mkiwa wanasemaka sasa banatumaini yaka.
Ile unaona mkono.
Aina kia sasa, c'est pourquoi protéger kumbe uko naye. Umone kanaanza na mbio. Amene mwatero kanenda fanye kama unekaona tu vina wewe ule kangalia se. Mnaangalia na yule bwana se. Hapa kabisa kanafanya nini? Kanakomea. Pale japan mnajisema sema kanakomea. Kanayepatia kwa kile sema hapa mwingine anaanza kufanya nini? Aina ule mwingine mpaka hivi tu unakushima huko ngali paka kutetemeka saa alikuwa mtu loko. Me mwe mnafanya nini? Unazala mwingine. Ile ni avantage kwa nani? Kwa mtoto. Avantage ya tatu ni ekonomia ya munyumba. Angalia leo hii pour que tuze maternité. Couvre bébé kuna ngapi? Ili tu couvre mama na aende kukipimo aonekane sana ni mama wa hii generation. Tuko couvre ingine ni ya ile generation ya siècle ya 20 21 20e siècle. Vile ile ya ma news ya hivi ile. Kama kikuje leo mama utaijika. Mtakomba mimi gani? Nikimshiki wewe. Unatafuta ile couvre bébé ya moderne. Hiyo na ngapi? $100. Ile bei ni couvre, costume. Tuweze tule tu costume, mashipo, manini et puis mwikakomesha kafike deza. Mutaka dépenser ngapi?